7 mwaka 2020. Hii ni Global TV ikitangaza moja kwa moja kutoka Pambagala, ambapo leo tumefika katika shule ya Relini. Hapa leo kuna jambo kubwa ambalo linatokea hapa. Mimi nimekuja na ndugu yangu Shija Ulaya ambaye yeye ni maarufu sana kwa uuzaji wa vyombo hapa jijini Dar es Salaam na mikoa ya hapa nchini Tanzania. Sasa yeye leo ana jambo ambalo anataka kufanya kwa walimu. Unajua walimu wamekuwa na mchango mkubwa sana kwenye jamii zetu. Sasa sijui yeye Shija almaarufu kama Vunja Bei, mzee wa mavyombo, leo anataka kufanya nini kwa walimu wa shule ya Relini. Sasa tutamsikiliza kilichomleta ni nini na anatoa nini na nini na kwa nini anafanya hivyo. Habari?
Salama kabisa, habari za leo?
Salama kabisa.
Mimi kwa jina naitwa Shija Ulaya Kamanija, lakini kwa jina la maarufu ambalo linafahamika jina la kampuni ninaitwa Vunja Bei. Ukisikia Vunja Bei ndio mimi, lakini labda tu nifafanue. Kuna watu wanakuwa wanashindwa kuelewa Vunja Bei wa nguo na Vunja Bei wa vyombo ni nani. Sisi Vunja Bei wa nguo na mimi tunashirikiana. Huyu yuko upande wa nguo, mimi niko upande wa vyombo. Kwa hiyo tunakuwa tunashirikiana. Kwa hiyo mkurugenzi ni mimi ambao nafahamika kwa jina Vunja Bei. Kwa siku ya leo nimekuja hapa shuleni kutoa zawadi kwa ajili ya matumizi ya shule. Na sio nazunguka shule hii tu, nazunguka shule za serikali zote. Natoa vifaa vya shule kwa ajili ya matumizi ya shule, na walimu napowakuta nawapongeza kwa kuwapa zawadi. Kwa hiyo ziara yangu ndio hiyo, lakini lengo la kufanya hivyo ni lengo kwa ajili ya kuunga serikali awamu ya tano, kwa sababu mheshimiwa amefanya kitu kizuri sana ambacho kimenifurahisha mimi baada ya kuwa ametoa elimu bure. Lakini mimi kama Vunja Bei nikaona kwamba nitembelee mashuleni, nimuunge mkono kwa kutoa zawadi kwenye mashule. Kwa hiyo kwa siku ya leo nimekuja shule hii kutoa zawadi mimi kama Vunja Bei. Ninaomba mkuu wa shule usogee hapa nikukabidhi kwanza vyombo vyako kwa ajili ya matumizi. Una walimu wangapi mkuu?
Na walimu 55.
Una walimu 55.
Ndio.
Kwa hiyo kwa siku ya leo kwanza utapata vikombe vya chai 55. Naomba nikukabidhi.
Vikombe vya chai 55 vinatolewa kwa walimu wa shule hii ya Relini, na yeye kasema lengo lake kubwa, hatoi zawadi hii kwa sababu anajivuna au kwa sababu anavyo, lakini anafanya jambo hili kwa sababu anataka kuunga mkono zile juhudi zilizofanywa na Rais Daktari John Pombe Magufuli. Rais alifanya elimu ya shule ya msingi mpaka sekondari kuwa bure ili kuwawezesha wanafunzi wa Kitanzania kupata elimu hii muhimu kabisa pasipokuwa na malipo yoyote. Sasa Vunja Bei leo ameamua kuunga mkono suala hilo kwa kuhakikisha kwamba anatoa vyombo kwa ajili ya walimu wetu ambao ama kwa hakika wanahitaji kutiwa moyo kwa kazi kubwa ambayo wanafanya ya kutengeneza watu mbalimbali. Wanatengeneza madaktari, wanatengeneza manesi, wanatengeneza walimu kama wao, wanatengeneza marubani, wanatengeneza watu wote wa aina zote.
Walimu mpo? Nimetoa vikombe ngapi? 55. Lakini kwa sababu natambua kwamba hii ni shule ya serikali, ninaomba mpate chupa kwa ajili ya matumizi ya shule. Hizi ni chupa ambazo ninatoa kwa ajili ya matumizi ya shule. Naomba nimkabidhi mkuu wa shule. Lakini sio hilo tu la kutoa vyombo kwa ajili ya matumizi ya shule. Mkuu wa shule wa hapa ninaomba nimpongeze kwa kufundisha vizuri, nimpe rice cooker kwa ajili ya nyumbani. Watumishi mpo? Watumishi mpo? Mimi kama Vunja Bei naomba pia mkuu msaidizi wa shule hii naye apate zawadi ya dinner set kwa ajili ya kupeleka nyumbani.
Asante. Asante, nashukuru sana.
Sasa ninaomba mwalimu wa taaluma asogee hapa. Hii ni jagi. Jagi hili linachemsha maji ndani ya sekunde moja, maji yanachemka. Mwalimu wa taaluma anapokuja shuleni kufundisha watoto wetu, basi hawa wanatumia maji ya moto ama chai. Kwa hiyo naomba nimkabidhi. Sasa Kinachofuata, walimu mpo? Kwa hiyo kama nilivyowaambia kwamba mimi ni Vunja Bei, na vile vile nimeshawaeleza kwamba sisi Vunja Bei tuko wawili. Mimi naitwa Shija Vunja Bei, ambao mimi niko upande wa vyombo. Mwingine anaitwa Fred Vunja Bei, yeye yuko upande wa nguo. Kwa hiyo nilikuwa nawakaribisha pia, ukiwa Sinza, ukifika Sinza kuna maduka yetu pale ya nguo, utanunua nguo kwa bei rahisi. Ukienda na 15,000 utapata nguo yako nzuri kabisa. Na sehemu zingine tumesambaa kama Arusha, Mwanza na Iringa. Na vyombo hivi ninavyowagawia nyinyi, nazunguka shule zote. Labda tu niwaambie kwamba kwa sababu shule zingine sisijui. Kwa hiyo kwa mtu yoyote anayonisikiliza, uwe mkuu wa shule, lakini unafundisha shule ya serikali, kwa sababu mimi raundi yangu ni kutoa zawadi kwenye mashule ya serikali. Kwa hiyo naiunga serikali ya awamu ya tano kama mheshimiwa aliyosema elimu ni bure, na mimi nimeona kwamba nimuunge mkono rais wetu kwa kupita kila shule nikiwazawadia walimu na kutoa vyombo kwa ajili ya matumizi ya shule. Mnanisikia walimu? Kwa hiyo kwa siku ya leo nataka niwatangazie, kama mtu yoyote ni mkuu wa shule, unaweza kumwambia mwenzako mkuu wa shule yoyote ambao sijui achukue namba yangu. Namba yangu naitaja 0767 49 11 38, Vunja Bei. Mnanielewa? Kwa hiyo mwalimu yoyote au rafiki yako ana shule lakini anafundisha shule ya serikali, basi mwambie mimi nitatoa zawadi. Natoa zawadi ya aina mbalimbali kama nilivyotoa leo vikombe, chupa za chai, pia natoa na sufuria kwa ajili ya kupikia wanafunzi chai. Mmenielewa walimu? Haya, nawapenda sana na Mungu awabariki. Lakini sijamaliza. Ninaomba walimu ambao hamjapata zawadi, naomba msogee hapa, pate kamstari kidogo, kila mwalimu apate zawadi yake ya kwenda nayo nyumbani. Sogeeni hapa. Maana
Na Global TV, hizi ni zawadi ambazo Vunja Bei Shija amekuwa akizitoa katika shule mbalimbali za serikali, na lengo lake kubwa ni kuhakikisha kwamba anaunga mkono zile juhudi zinazofanywa na Rais Daktari John Pombe Magufuli ya kufanya elimu ya shule ya msingi pamoja na elimu ya sekondari kuwa bure, na hii imemsukuma yeye naye kuwa mmoja kati ya watu kwenye mchango wa kujenga taifa. Amegawa vitu mbalimbali, amegawa vitu kwa mkuu wa shule, vitu ambavyo vitasaidia walimu wapo shuleni ili kuamsha moyo na morali wa kufundisha zaidi watoto wetu mara wawapo shuleni. Lakini pia ametoa zawadi kwa mwalimu wa taaluma pamoja na makamu mkuu wa shule. Na muda huu Vunja Bei anagawa vitu mbalimbali kwa walimu ambao wako hapa katika shule hii ya Relini Mtoni Mtongani Mbagala jijini Dar es Salaam. Lakini hichi anachokifanya amesema si kwamba anafanya tu kwa jiji la Dar es Salaam au kwa hii shule ya leo. Vunja Bei anafanya hizi shughuli au anatoa hizi zawadi kwa shule tofauti tofauti tu, ili mradi iwe ni shule ya serikali. Kwa hiyo kama kuna mwalimu yoyote, mwalimu mkuu yoyote kutoka shule yoyote hapa nchini Tanzania, anaweza kuwasiliana kwa namba hiyo inayopita hapo chini na namba ambayo ameshakwisha kuitaja Shija Vunja Bei. Wewe kama Mtanzania unatakiwa kuendelea kufurahia huduma hii nzuri ambayo imetolewa na Mtanzania mwenzetu, kwa sababu amefanya jambo jema kuunga mkono juhudi zilizofanywa na serikali ya awamu ya tano.
walimu mpo? Walimu mpo?
Na mpendwa mtazamaji wa Global TV,
Naomba muonyeshe mkuu wa shule zawadi zenu mlizopata.
hii Hivi ndivyo namna ambavyo walimu wanafurahia zawadi nzuri ambazo wamepewa na Vunja Bei. Shija Vunja Bei, muuzaji wa vyombo vizuri kabisa vya ndani, anauza vifaa mbalimbali vya majumbani, ana rice cooker, ana sufuria nzuri kabisa na bora kabisa za kupikia, ana majagi ya umeme, ana flampen, ana vikombe bora kabisa vya udongo, ana sahani nzuri, ana kila kitu kinachohitajika kwa matumizi ya nyumbani, vitu imara kabisa na vitu bora kabisa, kama ambavyo unaviona kwa macho yako unaweza kutazama sufuria nzuri kabisa, sahani nzuri kabisa, ni full package. Yani unaweza ukaenda kwa Vunja Bei ukamaliza mahitaji yako yote ya nyumbani kwa shughuli zote za jikoni pamoja na shughuli zote zinazohitaji mapishi pamoja na chakula. Endelea kufurahia mambo mbalimbali ambayo unayapata kupitia Global TV Online pekee. Mimi ni Kisa Daniel, nyuma ya kamera yupo Jimmy Jimmy. Endelea kutazama Global TV Online.
Ukaanza kutoa nani, kumbe huna hata zawadi.
Unaitwa nani kwa majina yako?
Naitwa Matilda Kipeke.
Wewe ndo mwalimu wa
Malezi.
Mmepokea leo zawadi nzuri kutoka kwa Vunja Bei. Neno lako ni lipi sasa kwake?
Neno letu kwake tunamshukuru sana kwa sababu ametujali na kututhamini, kwa ametambua mchango wetu katika jamii na zile kazi ambazo tunazifanya. Kwa hiyo tunamshukuru sana.
Ni wito wako sasa kwa walimu wenzako wengine?
Kwamba tufanye kazi kwa bidii kwa sababu kwa watu ambao wanatutazama na wanatambua umuhimu wa kazi yetu na nini tunachokifanya.
Yangu nipo na mkuu wa shule ya Relini ambaye yeye ni miongoni mwa shule ambazo zimetembelewa na Shija Vunja Bei kwa ajili ya kupewa zawadi ya vyombo ili mradi tu kutia moyo ile kazi kubwa ambayo walimu wa Kitanzania wamekuwa wakifanya kwa watoto wetu. Heshima yako mama.
Asante.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Janet Ara Mzee.
Wewe ndio mkuu wa shule wa hapa.
Ndio mkuu wa shule wa hapa ndio.
Leo Vunja Bei ameamua kutembelea hapa. Labda ningependa kwanza kujua mapokeo ya vitu ambavyo zawadi ambazo amewapa Vunja Bei imekuwaje kwenu, kwa nini nyie?
Kwanza katika zawadi ambazo zilizotupa, yani mimi niseme tu kwamba Vunja Bei ameua. Maana zawadi hizo za vikombe alizotoa kwa walimu, yani kama alijua kwamba vikombe tulikuwa tumeshiwa kabisa vikombe vya kunywa chai. Kwa hiyo kipale vikombe tulikuwa tunanyang'anyiana kweli, leo nimenywa kikombe cha mwalimu Halidi, kesho nimenywa cha mwalimu Johari. Basi kwa kweli yani ametufanyia jambo la maana sana. Lakini pia zawadi zile binafsi alizotupa kama uongozi wa shule, yani kama vile aliona nyumbani kwangu rice cooker sikuwa nayo kabisa, yani katika vyombo nilivyokuwa navyo. Kwa kweli amenipa motisha sana kama mwalimu. Nafikiri walimu pia wamepata zawadi za chupa za chai. Yani ukiangalia tu sura zao, unaona jinsi walimu walivyofurahi. Maana kuna wengine kwa wameniaga wanatoka, nimeshangaa nimeona wako hapa. Kwa kweli ametupa motisha sana. Tunamshukuru sana kwa niaba ya shule, lakini kwa niaba pia ya serikali. Asante sana.
Kipindi hiki kuna mambo mengi sana walimu wanapitia kwenye changamoto hii. Ningependa kufahamu mtazamo wako. Walimu wengi wamekuwa wakipita manyanyaso. Tumepokea visa vingi, mwalimu kapigwa, mwalimu kafanya hivi. Sasa inapotokea watu kama hao wanawaunga mkono, nyie kama walimu mnakuwa mna maombi gani?
Kwanza tunashukuru sana kwa sababu wanatupa faraja, na kama tunavyotambua kwamba mwalimu ndio mkunga wa taifa hili. Aidha watu wanapenda ama wapendi, sisi ndio walezi wa taifa hili. Taifa likiharibika maana yake kwamba sisi walimu tuna dhamana kubwa. Kwa hiyo sisi huwa hatukati tamaa. Tunafahamu wajibu wetu. Kwa hiyo watu wadau kama hawa wanapokuja kutuunga mkono, kwa kweli tunasikia faraja kubwa sana. Yeah.
Neno lako la mwisho sasa kwa walimu wa hapa pamoja na walimu wanaokutazama kupitia Global TV Online ni lipi?
Neno la mwisho kwa walimu wenzangu kwamba naomba niwatie moyo waone kwamba sio kuna watu muhimu kama Vunja Bei wanaotukumbuka, wanatambua mchango wetu kwa taifa hili, tuendelee kuchapa kazi. Yeah.
Haya ni maneno ya mkuu wa shule ambaye haya anayazungumza mara tu baada ya kupokea zawadi nyingi na kubwa kutoka kwa Shija Vunja Bei ambaye ametembelea katika hii shule ya Relini. Mimi ni Kisa Daniel, nilikuwa hapa kukuletea haya matangazo ya moja kwa moja kutoka Mbagala hapa jijini Dar es Salaam. Nyuma ya kamera yupo Jimmy Jimmy. Endelea kutazama Global TV Online. Haya bwana Shija, neno lako la mwisho tu sasa. Leo umekuja Relini, umewapa walimu zawadi, neno lako kwao ni lipi?
Mimi nilikuwa na walimu mpo? Mimi kama nilivyowaambia kwamba naitwa Vunja Bei. Jina la nyumbani naitwa Shija. Lakini nataka niwaambie kitu kimoja. Karibuni sana kwenye maduka yetu ya Sinza ya nguo. Na ukija kununua au ukija kununua vyombo au ukitaka kununua vyombo, hakikisha umepata nini? Risiti ya nini? Kwa hiyo sasa pia sisi unaponunua kwetu kitu lazima tukupe risiti. Unapotoa risiti ya mashine, tunapata, serikali inapata ile hela iweze kujenga hospitali, iweze kuongeza shule. Au mnasemaje? Nawapenda sana, Mungu awabariki.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.